Start serving God, you have enough capacity.
Ndio ukianza kutumika Bwana, uko na uwezo wa kutosha.
Many people dry up on the way
Watu wengi hukauka njiani
and they fall.
na wanaanguka, sababu walipopokea nguvu, Mungu alipowaita
Because when they receive the power, when God called them, immediately they went out serving.
pale pale wakatoka kuanza kutumika,
And they reached a point in their reservoir.
wakafika mahali katika kutumika kwao
Reservoir. Katika ile akiba yao, there is nothing to pull out.
hakuna kitu cha kutoa,
The reason we pray so much, we fast and spend time with God, is to have enough in our reservoir.
sababu tunaomba sana, tunafunga na kukaa na Mungu, ni kuwa na vitu inayotosha katika uwekezaji wetu, katika akiba yetu.
Akiba yetu. So that when the time we need it,
Ndio wakati tunahitaji tunaitoa, tunaitoa na tunaitumia.
we pull it out. We pull it out and we use it. So we need to fill our reservoir again.
Kwa hivyo tunahitaji kujaza akiba zetu tena.
Amen.
Amen.
So eat.
Kwa hivyo kula, safari ni refu.
The journey is long. Today, ensure you receive enough,
Leo hakikisha unapokea ya kutosha,
because the journey is long.
sababu safari ni refu.
I've seen people who go out, start praying for people, praying for people,
Nimeona watu kutoka wakiombea watu, wakiombea watu,
but they have not waited on God.
lakini hawajamngojea Bwana,
They have not waited on God to fill them with the Holy Spirit.
hawajamngojea kwa Mungu kuwajaza na Roho Mtakatifu, na wanatoka wanaanza kuombea watu,
Then they go out. They start praying for people. And with time, they die.
na kwa muda wanakufa.
Let me tell you, it's very dangerous for you to go on and on and on without coming back.
Acha ni dangerous sana kuendelea ukienda ukienda bila kurudi.
You need to come back and be filled again.
Unahitaji kurudi na ujazwe tena.
Amen.
Amen.
Nahurumia hawa watu wa WhatsApp hamuta enjoy feeling yenye inaenda kufanyika hapa. I don't know how I can help you.
Sijui vile nitawasaidia.
Naongea na hawa wa WhatsApp. How can I help you enjoy the feeling? Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mupe Yesu. God is going to fill us with the Holy Spirit today.
Mungu anaenda kujaza na Roho Mtakatifu leo, na haitasimama, haitasimama.
And it will not stop. It will not stop. In the night I was asking God, what can I preach?
Usiku nilikuwa nauliza Mungu, leo nihubiri nini?
Yes, I had a topic to preach.
Ndio nilikuwa na topic ya kuhubiri, lakini nahisi sihitaji kuihubiri.
But I feel I should not preach it. Now what can I preach?
Kwa hivyo sasa nihubiri nini?
But God wants to fill people here.
Lakini Mungu anataka kujaza watu hapa.
So today is the day of infilling.
Leo ni siku ya kujazwa.
I think Pastor Philip, that's why God had insisted back. We need to receive something today.
Tunahitaji kupokea kitu leo.
Salamia jirani, mwambie eat.
Kula.
The journey is long.
Safari ni refu.
And you need to be hungry, hungry.
Na unahitaji kuwa na njaa.
Hunger.
Na njaa.
One thing that pushes the Holy Spirit is hunger.
Kitu moja inayovuta Roho Mtakatifu ni njaa.
By the way, the Holy Spirit has no condition that you have been good all your life.
Roho Mtakatifu haina condition kwamba umekuwa mzuri maisha yako yote,
Because it's Him who comes to make you good.
sababu ni yeye anakuja kukufanya mzuri.
Amen.
Amen.
So, the only thing He wants,
Kitu pekee anataka
whom shall I send?
ni nani nitatuma?
And the man says, send me.
Na mtu akasema nitume mimi.
So he only wants you to be hungry.
Kwa hivyo anakutaka tu uwe na njaa.
Fill me, Lord.
Nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze, nitumie.
Fill me, Lord. Fill me. Use me. Someone say, oh, I'm serving God.
Sema, oh, mtu anasema oh, natumikia Mungu.
There is a higher level.
Kuna kiwango ya juu.
You need to take your serving now to a higher level.
Unahitaji kuchukua utumishi wako kwa viwango vya juu.
So for you to go a higher level,
Sasa wewe kwenda kiwango cha juu,
you need a deeper infilling.
unahitaji kujaza kwa ndani,
Deeper. Kilindi zaidi.
kujaza ya kilindi.
Zaidi. Ujazo uende kilindi zaidi. For you to go to a higher level.
Wewe kwenda kwa kiwango ya juu.
So you need more of the Holy Spirit today.
Unahitaji Roho
Next level.
Kuna vitu ambavyo unahitaji kuwa nayo katika kiwango kijayo.
So you need Him to give you those things.
Kwa hivyo unamhitaji kukupatia hizo vitu.
He need to fill you.
Anahitaji kukujaza.
He need to fill you.
Anahitaji kukujaza.
There are trials that are coming.
Kuna majaribu ambayo yanakuja.
There are very many trials coming.
Kuna majaribu mengi yanakuja.
How will you overcome?
Utashinda aje?
You need a bigger reservoir of the Holy Spirit.
Unahitaji akiba kubwa ya Roho Mtakatifu.
So that when you go through, He will sustain you.
Ndio unapopitia atakuwezesha.
Amen.
Amen.
So that you don't fall and you remain strong.
Ndio usianguke na unabaki umesimama.
So you need the Holy Spirit today.
Kwa hivyo unahitaji Roho Mtakatifu leo.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. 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 You take your mind from home and you put your mind on Him.
Unatoa mawazo yako nyumbani na unaweka mawazo yako kwake.
Jesus said, tarry,
Yesu akasema bakini, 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 bakini.
tarry, tarry, tarry. Remain focused only on Him.
Baki ukitazamia kwake tu.
Today, focus on Christ.
Leo tazamia tu Kristo.
Take your mind from home.
Toa mawazo yako nyumbani.
Take your mind from your problems.
Toa mawazo yako kwa shida zako.
Some of you have come for prayer for this.
Wengine wenu mmekuja maombi kwa hili, sahau hiyo.
Forget that. Focus on the Holy Spirit.
Tazamia Roho Mtakatifu.
Why?
Mbona?
Because when He fills you, Bible says the anointing breaks the yoke.
Sababu akikujaza, Biblia inasema mafuta inavunja nira.
So if you are filled, the yoke breaks.
Ukijazwa, nira inavunjika.
Amen.
Amen.
The yoke breaks. If you are filled, the yoke breaks.
Ukijazwa nira inavunjika.
So there are things that will go away automatically
Sasa kuna vitu ambavyo vitaondoka tu vyenyewe bila hata kuombewa.
without even prayer. Because when the anointing comes, it looks for yoke
Sababu mafuta yakija inaangalia zile nira na inavunja nira.
and it breaks the yoke. So the anointing breaks the yoke.
Kwa hiyo mafuta inavunja nira.
Sometimes people want prayer,
Wakati mwingine watu wanataka maombi lakini hawataki kujazwa.
but they don't want to be filled. You know, the position, when the Holy Spirit comes and takes that position in you,
Roho Mtakatifu akija na achukue hiyo nafasi ndani yako,
the devil has to leave for him to take the position.
shetani lazima aondoke, yeye achukue nafasi, na hivyo umekombolewa.
Then you are delivered. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. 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 He said, tarry in Jerusalem.
Anasema bakini Yerusalemu.
The reason why some people don't receive so much power,
Sababu watu wengine hawapokei nguvu nyingi ni sababu uko na haraka.
they are in hurry. Even when they come to church, they want 1 hour and they are gone.
Hata wakikuja kanisani wanataka tu lisali moja na wanaenda.
At home, when they pray 2 minutes, 5 minutes, they are gone.
Nyumbani wakiomba dakika 5 wameenda.
That way you will never feel.
Hivyo hatawahi kujaza.
You have to wait.
Unahitaji kungoja.
You have to wait.
Unafaa kungoja.
Put away everything and just wait.
Toa kila kitu na ungoje.
Focus on Him and wait.
Mtazamie yeye na ungoje.
You know, the Holy Spirit is the third member of the Trinity.
Unajua Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika utatu, na yeye ni Mungu.
And He is God. So you will not be in hurry and He comes for you.
Kwa hivyo hutakuwa na haraka na akuje kwako, na atakupata njiani.
And He will get you on the way. He will not get you on the way.
Hatakupata njiani.
You wait for Him.
Unamngoja.
You wait.
Unangoja.
You have to be hungry for Him.
Inafaa uwe na njaa kwake.
Desperate for Him.
Ukuwe na njaa kwake.
Desperate.
Uwe desperate kwake.
Desperate to have Him.
Ukuwe desperate kuwa na yeye.
Then wait on Him.
Na umngoje.
Focus on Him.
Umtazamie yeye na atakujaza.
Then He will fill you. But if
Huwezi.
You have to be desperate.